Toa chini mavumbini, maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia.
Ukiishi kwa ajili ya wanaokuja, umefanya kazi nzuri, kwa sababu baraka za mtu hazipimwi kwa alivyo navyo, zinapimwa kwa jinsi ambavyo zina reflect kwa watu wengine.
Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu.
Sasa nataka leo ni guse guse vitu visivyosemeka semeka mara kwa mara. Uko tayari kuniruhusu nianze kuvisema? Naweza nikakuchanganya changanya, lakini nia yangu ni ili uwe mshindi. Nawaambiaga kule kanisani, hata kama nitakosea katika kumpiga shetani, nitasemehewa, maana halitakuwa kosa. Mnanisikiliza? Yaani hata kama nitakosea katika njia ya kumpiga shetani, lakini nitakuwa nimesamehewa, maana kumpiga shetani hakuna kosa. Kwa hiyo nitasema sema, sitakuwa na mtiririko sana, lakini shabaha yangu ni ufahamu hila za ibilisi na uweze kushindana nazo. Tatizo letu ni kutokufahamu kwetu. Tatizo la kanisa ni kutokufahamu kwalo. Ndilo tatizo la kanisa. Tatizo la kanisa ni mapokeo, mapokeo, mifumo sawa, mifumo sawa. Ulimwengu wa roho hauna mifumo sawa. Kila mtu ana mageuzi geuzi yake kwa namna yake. Kwa ndio maana wakati mwingine tukihubiri katika mifumo sawa hatugusi shida za watu, kwa sababu watu wamebadilika badilika na kubadilishwa badilishwa katika njia zao. Na wakati mwingine Yesu akapata shida, ikabidi aongee na watu kwa maongezi ya kawaida ya mifano. Glory to God. Mpaka wanafunzi wake wanachanganyikiwa, mbona unasema na si kwa mafumbo? Alitaka kugusagusa ndani ya maisha ya watu katika vitu visivyoguswa. Jioni ya leo tutagusa visivyoguswa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nizungumze juu ya urithi. Msema urithi, vitu ambavyo tunaweza kuvirithi. Juu ya kile nilichosema jana namba 3, kwamba matatizo yetu yanatokea kwa waliotutangulia, watu tulio nao damu moja. Sasa uniangalie kwa haraka, na kama unaweza kuandika, andika andika haraka haraka mambo nitakayoyasema. Jambo la kwanza, tunaweza tukarithi kwa waliotutangulia mali. Tunaweza tukarithi kwa waliotutangulia mali. Mali. Ni haki ya mtoto kurithi mali za wazazi wake. Hutafuti kwa ajili yako, unatafuta kwa wanaokuja. Kama hujasoma, lipiza kwenye kusomesha watoto. Wakisoma watoto, umesoma wewe. Narudia, kama hujaenda shule usiseme basi mimi sikusoma, acha nao waishie la tatu. Soma kupitia watoto wako. Wakisoma umesoma wewe. Nimeona wazazi wengi wanasafiri mataifa ya nje, hawakugusa shule, lakini wamefika kwa sababu ya watoto waliosoma. Kwa hiyo urithi, tunaweza kupata mali, vitu, elimu kwa wazazi waliotutangulia. Na ni haki ya mtoto kurithi mambo haya kibiblia kabisa. Ni haki. I tell you, ni haki. Mwambie mwenzako ni haki kurithi mali. Sio laana tu, kurithi vitu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ni haki kabisa. Yaani waliotutangulia wana nguvu ya kutupa vitu, wana nguvu ya kutupa vitu. Binti mmoja akawa anakunywa kahawa mahali, nimekaa pembeni, anamwambia mwenzake, baba ameacha hela ambayo nitakula nizeeke sitaimaliza. Nitakula nizeeke sitaimaliza. Natamani na mimi siku moja na wewe mtoto wako aseme maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maisha, ndio maisha. Ukiishi kwa ajili ya wanaokuja umefanya kazi nzuri. Kwa sababu baraka za mtu hazipimwi kwa alivyo navyo, zinapimwa kwa jinsi ambavyo zina reflect kwa watu wengine. Ndio baraka za mtu. Usiseme umebarikiwa kwa sababu unaendesha gari, kwa sababu unakula maini na mke wako. Umebarikiwa kwa sababu kuna watu nje na wewe wanayapata maisha. Hizo ndio baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata uwe na mabilion trillion of the money, kama haziwasaidii wengine, wewe ni maskini wa kutupwa. Kwa ili useme nimebarikiwa, wanaokuja wapumue kwa ajili yako. Wangapi mnataka muwapumzishe wanaokuja? Jina la Bwana, hebu sema katika jina la Yesu, nataka niwapumzishe wanaokuja. Sasa unaweza ukawarithisha mali. Mali. Opposite yake pia unaweza ukawarithisha wanaokuja umaskini. Kama kuna kurithi mali, kuna kurithi umaskini. I'm talking, I'm just talking. Kama kuna uwezekano wa watu kurithi mali, wanaweza wakarithi umaskini pia. No choices. Mawili yanaenda pamoja haya. Na wapo watu wanatamani wazazi wao wafufuke wawanyonge tena wafe, kwa sababu ya walivyovikuta na vinavyowagharimu kuendelea navyo. Yaani atamani yule mzee afufuke amalizane naye afe tena, kwa sababu alichokirithi kwake ni mzigo, anang'ang'ana kutoka. Mimi leo tutapata leo mwarobaini. Amen. Kwa hiyo unaweza ukarisi umaskini, unaweza ukarisi fedha, mifugo, nyumba, ardhi, magari na kadhalika na kadhalika.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu
Nami nitatikisa hizo mbingu
na hii nchi na bahari na nchi kavu,
na nchi pia na bahari na nchi kavu.
nami nitatikisa mataifa yote
Nami nitatikisa mataifa yote
na vitu vinavyotamaniwa
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja,
na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza
nami nitaijaza
nyumba hii utukufu,
nyumba hii utukufu,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu.
Fedha sio mali ya mafrimaso. Na ndio maana tutawekana sawa. Nataka tuwekane sawa. Hata kama wewe huipendi fedha, ni ya baba yako. Narudia, ni ya baba yako fedha. Sasa ni wewe mwenyewe uamue uirithi au usiirithi. Lakini wachache jioni ya leo watarithi mali za baba yao. Wachache watatoka hapa, lile liroho walilolirithi la umaskini wa kupishanishwa na fedha. Maana kuna watu wamepishwanishwa na fedha, wamegombanishwa na fedha. Na mtaniaga rafiki yangu Pastor Ole anamwambia, alo, mimi ni rafiki na fedha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sina ugomvi na fedha. Fedha ni mali ya baba yangu, ni mali ya baba yangu. Nataka leo ukitoka hapa Ufanywe rafiki na fedha. Fedha sio mali ya shetani, ni mali ya baba yetu. Na kama tuna uhalali wa urithi wa vitu vya baba yetu, basi tuna haki ya kurithi na kuwapa wanaostahili maisha waliotupa sisi. Sisi baba yetu ndiye mwenye fedha. Orikama sheke bogina. Narudia hata msiposema amen, lakini mimi nina tabia ya kutokuhubiria watu waliokaa mbele yangu. Mimi nina tabia ya kuhubiria watu walioko kule nje katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nasema hivi, fedha sio mali ya mafrimason, mali ya wachawi, waganga wa kienyeji, ni mali ya baba yetu. Na kwa kuwa tunastahili kurithi, tunatakiwa turithi. Namba mbili, unaweza ukarithi magonjwa. Unaweza ukarithi magonjwa. Hii ni kawaida, formula ya kawaida. Uikatae, uikubali, huna namna. Si una damu ya yule mtu. Kama nyumba atakupa, anaweza kukupa na magonjwa. Yani that's true. Anaweza akakupa na ukawa na kakifua kama kake. Alafu hata hospitalini kawaida ukienda kutibiwa, unaweza kihistoria ni nani kwenu alikuwa na tatizo kama hili? Hatuulizwaje? Tunaulizwa. Kwa nini tunaulizwa? Ina maana kuna vitatizo vinapita kupitia damu vya kurithi. Kwa tunaweza tukarithi magonjwa mpaka vifo, mauti, tukarithi shida, matatizo. Jambo la tatu ambalo unaweza ukarithi kwa waliotutangulia, ukiacha mali au umaskini, ukiacha magonjwa, jambo la tatu ambalo ndilo nataka niweke mkazo, niende nimalize, unaweza ukarithi tabia za watu, tabia, namna ya kutenda, namna ya kufanya kwa waliokutangulia. Damu inaweza ikapitisha tabia fulani. Ukakuta una hasira, una matabia fulani kama mtu aliyetangulia. Na katika tabia kuna mchambuko wa vitu kadha wa kadha. Unaweza ukarithi tabia, ukarithi hata nguvu. Nguvu, eh? Ukaona maguvu fulani ambayo umeyatoa kwa yule mzee au na yule bibi. Ukawa na courage fulani, jasiri fulani. Sema, yani huyu akiongea tunamkumbuka babu yake, tunamkumbuka baba yake. Una courage fulani ya kuzungumza vitu. Jamani, sasa kama tuweza kurithi tabia nzuri na tabia mbaya, tunaweza tukarithi. Kama tunaweza kurithi karama, namna ya kutenda, tunaweza kurithi vizuri au vibaya. Na ndio maana lazima unaposhughulika na tatizo la mtoto wako uelewe namna ya kushughulika nalo. Unaweza ukachapa fimbo mtoto, zisiondoe hiyo tabia. Unaweza ukapeleka magereza, zisiondoe hiyo tabia. Maana ulimwengu wa roho huo una nguvu zaidi ya mwili. Paulo mwenyewe alisema, jamani, ole wangu mimi, maana ninalotaka kulifanya silifanyi, nisilotaka nalifanya. Yaani kuna namna mahali penye alisema sijui nitendalo, sijui nifanyalo. Yaani ina maana unaendeshwa katika kufanya vitu kwa namna ambayo hukupaswa, yani hukutaka kuvifanya. Na ndio maana nataka niyafunue mambo haya ili uweze kuyashinda. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna maroho ya watu yanaweza yakaendelea na sisi, yakaendelea na sisi, ambayo leo wataalamu wanaita mizimu. Mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho za mababu na mabibi, sawa, waliotutangulia, ambazo zilikuwa na ushirika na mashetani. Kumbuka mashetani hayafi, ila yule babu na yule bibi alikufa, yenyewe yanabaki. Yanapobaki Yanalinda maagano ya wale waliokuwa wametangulia. Sasa na sisi leo tuwaambie tuna mababu na mabibi wa kiroho waliotutangulia, ambao hao na sisi ndio tunawapa nafasi ya kutawala ndani yetu. Hebu sema amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wametangulia, na ndio maana anasema, nisaidie kaka kule nyuma haraka, Malaki 4:6.
Malaki 4:6 inasema, naye ataigeuza mioyo ya baba.
Anza mstari wa 5.
Mstari wa 5 nasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
kabla hajaja siku ile ya Bwana
kabla haijaja siku ile ya Bwana
iliyo kuu na kuogofya.
iliyokuu na kuogofya.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Luka 1:17. Na kuonyesha jinsi ambavyo roho za waliotangulia, wawe ni wema au wabaya, wanavyoweza wakarudia maisha kwenye miili ya walio sasa.
Luka 1:17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya,
Naye atatangulia mbele zake.
katika roho ya Eliya
Nani huyo? Yohana Mbatizaji. Malaika anazungumza kwamba anazaliwa mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji, ila roho itakayofanya kazi ndani yake ni roho ya Eliya. Endelea.
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Sikiliza, katika Malaki anasema ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee nini? Watoto. Roho ya Eliya. Nisikilize, unaweza ukapewa liroho la yule bibi likatenda kazi ndani yako, ukawa mwasherati, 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 na watu wakang'ang'ana na wewe, ukakosa majibu, maana umeipewa ile roho kwa makubaliano fulani. Maandiko yanasema nitawaletea, anayezaliwa ni Yohana, lakini nataka ile neema ya Eliya Mtishbi ionekane sasa. Siwezi kumfufua Eliya arudi, lakini nawapelekea roho ya Eliya ndani yenu. Nataka hivi. Sema amen, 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 amen. Sema tena amen, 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 amen. Nataka hayo maroho hayo yapishe roho ya Bwana ndani yako. Narudia, nataka hayo maroho yapishe roho ya Bwana ndani yako. Nataka uyakatalie. Acha kuchapa watoto, shughulika na hayo maroho. Yaambie wewe kama ni babu, wewe kama ni babu, tuna mababu wa kiroho na mababa wa kiroho wanaotenda mema. Achia watoto wetu waishi salama. Sema amen, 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 amen. Nisikilize, roho ndio maana Mungu ni wa Ibrahim, ni wa Isaka na ni wa Yakobo. Kuna mtiririko wa roho unaofanya kazi ndani ya watu. Unaweza ukachukua liroho fulani likapelekesha maisha yako. Na nataka nikuambie, Mungu aliwahi kuwapa watu roho wake. Maandiko yanasema roho wa Bwana ikamjilia. Roho wa Mungu anaweza akashuka akakaa ndani yako, akawa ndiye anaamua mambo katika maisha yako. Na maroho ya mashetani nayo pia yanaweza yakakaa ndani yako, yakawa ndio yanaamua mambo katika maisha yako, yanaamua vitu vya kufanya. Binti mmoja alitumwa kama agent kanisani kwetu kushughulika na mimi. Wakamlipia nauli, akaja Arusha, akachukua chumba, akapeleleza ndugu zake, akagundua na ndugu mmoja kwenye kanisa letu.
Kwa akapewa kazi za kufanya, akaja. Alivyokuja kanisani siku ya kwanza, neno la maarifa likatoka ndani yangu. We njoo mbele. Akaja. Nikamwambia una tatizo la kifua la miaka mingi, lakini leo Yesu anakuponya. Kumbuka ni agent. Kumbuka ni nani? Ni agent. Leo Mungu anakuponya. Pale pale akapona kifua. Alipopona kifua, anarudi nyumbani, wenzake wanamjia usiku. Unataka utusaliti? Unataka usaliti? Anawaambia, mimi nimeumwa kifua na bibi alikuwa anaumwa kifua, mbona hamjanisaidia nisiumwe kifua? Huyu ambaye mmenituma kwake nikaharibu huduma yake, amenisaidia nimepona kifua. Nachanganyikiwa nani wa kufuatwa, nimfuate na nimtii nani? Akamwambia, wewe unataka kutugeuka wewe? Kumbuka tumekupeleka Arusha. Akasema, huyu ambaye amesababisha siumwi kifua, huyu ndiye ninamsikiliza. Kwa hiyo wakaanza kumpiga vita. Wakaanza kumpiga vita. Nina story nyingi zake, moja huyu bwana anaijua. Alijifungia ndani na manguo, akamimina mafuta taa, akafunga magrili ili ajichome. Wamemuingia. Yani unajua watu ni waajabu sana. Wamemuingia. Mtu anaweza akaja akakuingizia roho, ukaona kifo ni kama Coca-Cola ya kunywa. Wamemuingizia roho ajichome, ajiuguze. Huyu bwana wanapiga, sio huyu bwana anapiga, shemasi anapiga, basa njoo huku mambo yameharibika. Watu wamejikusanya kule nje, wamejikusanya kule nje. Kimbia, nikaendesha gari na kimbia. Shetani anambia leo mnaibika Lift Him Up Church. Leo mnakuta nyumba si mnafungua fungua watu, mnaibika. Nafika karibu na lile eneo, nikasikia kwenye gari langu kwa chini pamepigwa du, gari likaenda hivi guu guu guu. Nikasikia ka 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 na kitu kinaniambia sasa simama, ili gari halitafika. Nikasikia moyoni mwangu liendeshe mpaka lisimame, afu ukimbie kwa miguu uende. Lakini nikiangalia kule nje hawasikii kelele. Mimi nasikia huko ndani ka pa pa pa. Shetani anaweza akakusikilizisha kelele. Ni vitu vya ajabu sana. Nikafika, kufika watu wakashangilia. Ha, Pastor afadhali umekuja. Nafika kwenye mlango, dada ameshika chuma kile cha shoka cha kukatia mifupa ya nyama. Mashemasi watawafungue grili. Akiingiza mkono chuma kinatupa kaa, cheche zinawaka. Nimetumwa damu zenu, nimetumwa damu zenu. Watu walivyoniona wakasema afadhali Pastor amekuja. Nikataka kusema hawa hawajui na mimi nina mwili, wanashangilia nini? Lakini ile shangilia ikanipa ujasiri, nikasogea. Niliposogea akaniambia tena, wewe tumetumwa damu yako wewe, jaribu kuingiza mkono, jaribu. Nikasema Yesu nibadilishe sasa, na mimi ingia ndani yangu kama walivyoingia ndani yao. Wangapi mnataka leo Bwana aingie ndani yako? Nikamwambia Yesu, na mimi kama walivyombadilisha na mimi nibadilishe. Ghafla nikasikia uwepo wa Bwana na mamlaka ya Bwana. Nikaanza kupeleka mkono. Alivyoona apeleka mkono, akatoa nguo ya juu akabaki uchi wa mnyama, ili nisikie aibu niweze kumwacha. Nikamwambia mimi ni daktari wa madaktari. Nikaingiza mkono wangu, akaanguka kwa nyuma. Nikasikia watu wanashangilia kule nje. Mashemasi wakaingia, wakamwahi, wakamfunika nguo. Watu wakasema Yesu anaweza. Kwa nini? Roho wa Bwana akiingia ndani yako anakuwa na uwezo. Nataka leo katika jina la Yesu tuwatambulishe hao waliokuletea hiyo roho, kwamba na sisi tuna mababa wenye uzima waliotutangulia, tuna mababa wenye uhai waliotutangulia. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, sitaki kurithi roho zao, ninakataa roho zao, ninakataa matabia yao, ninakataa matendo yao, nakataa hofu zao, nakataa maovu yao, na wakatalia. Nataka roho wako akae ndani yangu. Niangalie vizuri. Siku moja Saul akatuma vijana wakamtafute Daudi kule Ramoth Gilead. Anapowatuma waende wakamkamate Daudi, wakifika kule wale jamaa walikuwa wanaona nabii wanatabiri. Ile roho ya Bwana inawaingia maadui.
Wanajikuta hawamshiki Daudi, wanatabiri na yeye. Nini kilifanyika? Roho ya miungu, roho wa Mungu anaweza kuingia ndani ya mtu akageuza utendaji wa mwanadamu. Na ndio tunachofeli hapo. Unapomwangalia mtu anafanya maovu na mambo yasiyofaa, unamjaji unavyomuona. Nataka leo upige usichokiona. Kile kilichomuingia ushughulike nacho, uking'oe. Acha kumlaumu yule baba ambaye halali nyumbani. Nataka uilaumu ile roho iliyomuingia. Kama walimuingizia ile roho, nenda msalabani na wewe piga magoti, ite roho ya watakatifu imuingie yule mme wako ili asimame imara. Hebu sema amen, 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 amen. Wangapi unataka roho ya Bwana jioni ya leo? Unataka uvaliwe na roho ya Bwana. Sauli akashangaa watu wanatabiri, wanatabiri. Kwa nini wanatabiri? Walitumwa kama maadui, lakini Mungu akafanya ubabe, wakatumia roho yake. Walipoingia wakatabiri. Yeye akajifanya naye mjanja. Akauliza, akamwambia, Bwana, wale uliowatuma na wao wanatabiri na Daudi huko ndani. Akasema nitakwenda mwenyewe. Mungu akamwambia, wewe unashindana na ulimwengu wa roho, ngoja nikuonyeshe. Anaanza tu safari njiani, Mungu akamuingia roho yake. Tena yeye akampa na ya kumzalilisha, akavua nguo uchi, anatabiri. Daudi utaishi, asema Bwana utasonga mbele. Daudi utaendelea mbele. Daudi wewe ni mfalme. Daudi hakuna kukuua. Yuko uchi, Daudi utaishi. Lakini mwingine katika kitabu cha Hesabu 23:23 anaitwa Balaki, amepewa hela akalaani Israeli. Anafika katika madhabahu iliyochinjwa vinono, anaanza kutamka laana, anajikuta anabariki. Kwa nini? Roho wa Bwana alimuingia ndani yake. Nataka huyo bibi anayekaa ndani yako ajue tuna mababu na mabibi katika ulimwengu wa roho wanaoweza wakatawala maisha yetu. Na ndio maana Kristo Yesu anapoondoka Yerusalemu anaambia Petro, Yakobo, Yohana, na wajua nyie, hakuna kutoka hapa mpaka Roho wa Bwana aingie ndani yenu. Hamtaweza bila huyo Roho wa Bwana. Petro, nakujua unahitaji uingiwe na roho nyingine. Hii yako hii ya kunikana mara tatu kwa usiku mzima, mimi ndio naondoka kimoja hivyo, hutaweza Petro. Kaeni, jifungieni hapa mpaka maroho yenu yapungue na roho ya Bwana ijae ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Itakapoingia yule roho yule, jina la Bwana libarikiwe, atawapa ujasiri namna ya kusema. Maandiko yanasema Roho wa Bwana alipowaingia ndani yao, ile hofu na mashaka ikaondoka. Petro anasimama saa 4 asubuhi anasema, jamani, hatukulewa, hatukulewa, bali ni ile ahadi iliyonenwa kupitia mitume nabii Yoeli ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atamimina roho wake. Nisikilizeni wanangu, tunatakiwa tumiminiwe roho ya Bwana ili hiyo mizimu ishindwe, ili hayo mashetani yashindwe, ili hayo magonjwa yashindwe. Lazima akasema ndivyo itakavyokuwa, mimi nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kuna uwezo wa kumiminiwa roho. Nataka niseme huyo babu aliyemimina hiyo roho leo apishe roho wa Bwana. Nyosha mikono yako juu. Hawataki ila watataka. Hawataki. Huyo babu muache leo hapa. Hawataki ila watataka. Muache huyo bibi hapa leo. Hawataki ila watataka. Jamani, natamani yaseme haya mambo, sina muda wa kutosha. Natamani ningefundisha somo hili lote. Natamani sana. Nataka uache hao mabibi hao mashangazi, uache hapa. Uache, wamekuletea matatizo, huolewi, huzai, hufanyi biashara zikaenda, maana wanatawala maisha yako. Huyo mama mkwe, huyo mjomba na huyo shangazi. Nataka leo kama Yohana Mbatizaji, roho ya Eliya ilikuwa ndani yake, akaonyesha watoto njia. Leo tunaye mwanaume wa wanaume. Nasema tuna mwanaume wanaume, anatakiwa akae ndani yako, awe na mamlaka isiyo ya kawaida na uwezo usio wa kawaida. Leo hata kama wamekaa vikao katika maisha yako wakisema utakufa, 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 ndani yako ipo roho ya uzima. Mtume Petro Na Paulo anasema ya kwamba mimi sifi bali napita mautini kuingia uzimani. Hiyo ndio roho ya baba yetu aliyetutangulia. Niliwaambia watu mimi hata kwa ajali sifi. Sifi kwa sababu ninakufa kwa mapenzi ya baba yangu. Sifi kwa sababu ndani yangu nilishakufa. Maandiko yanasema sio mimi niishie bali Kristo Yesu akae ndani yangu. Leo ninakataa hayo mateso, ninakataa hayo maroho, ninakataa hiyo shida, nakataa hayo magonjwa juu ya maisha yako. Roho wa Bwana, Paulo anasema katika Warumi, ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, na uishe miili yenu iliyo katika kufa. Kuna mateso tunayapitia kwa sababu ya waliotutangulia. Nataka uagane nao. Mimi niliwaambia ndani yangu mimi, yule mzee aliyemzaa Eliyewa hataishi. Hataishi. Nasema hataishi. Narudia tena, mzee aliyemzaa Linus hapa haishi. Hapa haishi. Nisikilizeni, nina mpango wa kufanya kazi isiyo ya kawaida. Nikienda na wale sitafika, lakini nikienda na Yesu nitafika. Nikienda na wale nitauawa, nitakufa, lakini nikienda na Yesu nitafika. Nina mpango wa kila mjomba, shangazi, mkwe wangu yoyote nisiende naye. Musa akamwambia Bwana, nenda nasi, nenda nasi, maana usipoenda na sisi sitaondoa mguu wangu hapa. Nataka uende na mimi, sitaki kwenda na baba yangu au babu yangu, nataka uende na mimi. Musa alijua kuna mapito haya, kuna milima hii, kuna mateso haya, kuna matatizo haya. Nikienda na baba yangu nitagota njiani, lakini nikienda na mzee wa siku nitafika. Nataka ufike kwenye biashara zako, nataka ufike kwenye ndoa yako, nataka ufike kwenye ajira yako, nataka ufike kwenye kazi yako. Glory to him. Huyu ni shahidi. Siku moja tumelala nyumbani. Tumelala nyumbani, wanataka kuniua. They want to kill me. Mimi nimetaka kuuawa mara kadhaa, lakini nawaambia wanangu, mimi mtaniona nikiitwa babu. Mimi sifi. Sifi. Narudia sifi. Na ninavyokiri ndio najiongezea maisha. Mimi sifi. Najua na kazi ambayo sistahili kufa kwa sasa. Wakati wangu ukifika nitajua. Nimelala na huyu, wakaja usiku. Wamekuja, wafungua dirisha, wameingia na kabwa na mablangeti. Sasa naangalia sio mablangeti, ni mapazia ya dirisha. Nashikwa uso, nazungushiwa na minywa. Najiuliza leo hii baridi mke wangu anaifunika mpaka na mapazia. Ni nini? Nikafungua macho namuona amelala. Najiuliza nani ananikaba na haya madude? Ile najiuliza, nikasikia huko nyuma ti mtu amekimbia. Ha? Nikasema kumbe sio jini, ni mtu. Nikalishika lile dirisha. Nikasema katika jina la Yesu, nimepewa sanawari na Bwana, hutoki sanawari mpaka nikufahamu. Nikamwambia hutoki sanawari mpaka nikufahamu. Hutoki. Hutoki. Nikaenda naenda kanisani naomba na mzuio. Siku moja kama wiki mbili zijazo mbele, naitwa ofisini, naambiwa baba, kuna mtu ametushinda, tumeombea kuanzia asubuhi mpaka saa 9 hii, twende ukatusaidie. Nafika pale naona mtu anaangalia chini. Wanamwambia mbona unaficha macho yako? Mbona unaficha macho yako? Ah, huyu ananifahamu. Huyu anafahamu. Kaambia wewe sikufahamu. Ah, huyu ananifahamu. Huyu ndiye tatizo langu mpaka leo niko hapa, tatizo langu. Kaambia sikufahamu. Akaambia wewe unanifahamu wewe? Mimi si nilikuja kwako. Kaambia hujawahi kuja kwangu. Kaambia sikiliza bwana, nikutajie chumba chako kikoje? Nikamwambia sema. Akaanza. Pale kitanda chako upande huu, mlango kwenda chooni kwa upande huu. Alafu pale kwenye kitanda kuna kameza ka kioo. Mke wako akisoma Biblia anaiachaga wazi. Nikamwambia nyamaza usije ukasema underwear. Maana ameongea exactly vitu vilivyo kwenye chumba chetu. Msichana. Nikajiuliza sasa huyu alipenyaje chumbani kwetu? Akaniambia wewe unasahau usiku uliokabwa na mapazia? Ndio akili inanijia. Ni wewe. Sasa niruhusu niende. Nikamwambia uondoke. Umekujaje kunikaba?
Akasema mimi nilizaliwa kule Mbeya ila nilishakufaga. Si unasikia misukule? Ni vitu vipo, sidanganywe. Mimi nilizaliwa kule Mbeya ila nilishakufaga. Kuna makaburi kabisa kule, lakini naishi. Lakini naishi. Ehe, ilikuwaje? Wewe hapa kwenye hili kanisa lako huko chini hatufanyi kazi. Tukibandika masafuria nyama yanaanguka nini. Kwa tukaleta karai la maji likazungushwa, picha yako ikaja ukiwa unahubiri. Alafu tukapewa kazi kwamba nendeni mkamuue, mkishindwa mlete confusion kanisani. Ulikuja kujaje? Akasema nilikuja hivyo nilivyokuja. Nauliza wale, hebu niambieni huyu mmemtoa wapi? Kijana mmoja anatetemeka hivi. Amesema unatetemeka nini? Akasema mzee, ngoja nikueleze. Mimi nitoka kupeleka wageni mlimani, tumekuja usiku na mwenzangu wawili. Huyu dada ghafla tukamwona yuko nje ya nyumba yetu. Anasema anataka maji ya kunywa. Nikaona mimi sina maji ya kunywa, niende kwa mwenzangu maana ana maboksi machache ya maji ya Kilimanjaro yaliyobaki, nimletee nimpe anywe apite zake maana ni usiku. Anasema naenda kwa chumba cha mwenzangu, nakuta chumba changu dada ameingia ndani, amepanda kitandani yuko uchi wa mnyama. Sema baba, sasa mimi ni mwanaume, akawa mke. Akawa mke. Lakini kuna saa yupo kitandani, kuna saa hayupo. Nimeharibikiwa, sijui natetemeka, namwambia aondoke, hawezi. Ananipangia maisha. Ndio leo nimeomba wenzangu tukamleta kwa nguvu hapa. Huyo jamaa mpaka akawa shemasi wetu. Yaani wokovu siku ile sio wa kulazimisha. Mpaka akawa shemasi wetu. Mwambie mwenzako Yesu ni mkorofi wewe. Unaweza kuwazuia watu wasiondoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini nataka nife sikufa? Hebu nyosha mkono sema sifi. Rudia sema sifi. Kwa namna yoyote ile. Rudia kwa imani sema sifi. Nataka nimalize, nyosha mikono juu. Raba sheke bogina maganta raba. Yana rara bogina mosheke boganta rabo. Kaya maseke bogina moyana rabo. Yemoshaka baganta rabo. Yenerebo. Nataka uvue hayo maroho. Uvue hizo nafsi. Nataka uvue hayo matabia. Nataka umruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako akatawale. Yanalalalabo shendererebo shaka baganta. Hebu funga tu macho yako, nyanyua kichwa chako juu. Kila mtu ana tabia asiyoitaka au jaribu usilolitaka. Umejaribu kwa akili zako umeshindwa, kwa mawazo yako umeshindwa, lakini Yesu anaweza. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Oh, nataka kufanana na Yesu, tabia zangu,
Nataka kufanana nawe Yesu, tabia
tabia zangu. Nataka utamke maneno haya kwa imani, kwa sababu nilikuwa naongea mambo ya rohoni. Kama uko mwilini utachanganyikiwa na unaweza usipate msaada. Nilikuwa nasema vitu vya rohoni, vitu vya rohoni, vitu vya rohoni. Nilikuwa nasema vitu vya rohoni vinavyopitishwa na damu. Waebrania anasema ikiwa watoto wameshiriki damu na mwili, na si hayo tumeshiriki hayo hayo. Hayo hayo. Nataka uongee kwa imani, useme Bwana Yesu, nina uhakika na wewe. Rudia tena, sema Bwana Yesu, nina uhakika
Nina uhakika na wewe.
na wewe. Jioni ya leo natambua kazi yako iliyokuleta msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Jioni ya leo Natambua kazi yako iliyokuleta msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Sema Yesu, sitaki kuhadisiwa habari zako, nataka nizione kwa macho yangu.
Yesu, sitaki kuhadithiwa habari zako, nataka nizione kwa macho yangu.
Nina uhakika na Roho wako Mtakatifu ndani ya maisha yangu.
Nina uhakika na Roho wako Mtakatifu ndani ya maisha yangu.
Sema Yesu, ninakataa, ninakataa.
Yesu, ninakataa, ninakataa.
Yesu, nakataa, ninakataa Kristo, roho ile ya mababu wale katika maisha yangu, roho ya shetani inayopitisha magonjwa, inayopitisha umaskini, inayopitisha mateso, mizimu ya wazee wangu, sema ninaikataa.
Yesu, nakataa, ninakataa Kristo, roho ile ya mababu wale katika maisha yangu, roho ya shetani inayopitisha magonjwa, inayopitisha umaskini, inayopitisha mateso, mizimu ya wazee wangu, ninaikataa.
Sema wewe bibi na wewe babu wa babu, nakukatalia, hutapita ndani yangu.
Wewe bibi na wewe babu wa babu, na kukatalia, hutapita ndani yangu.
Kuanzia sasa nairuhusu roho ya Bwana iingie ndani yangu.
Kuanzia sasa nairuhusu roho ya Bwana ingie ndani yangu. Shalababa, ndio Bwana, na uruhusu roho ya Bwana aingie ndani yangu, akafanye maajabu, akageuze mageuzi, akageuze umageuzi maskini, akageuze roho ya hofu, roho ya dhambi, naikataa.
Mikono yako sema nairuhusu roho ya Bwana aingie ndani yangu, akafanye maajabu, akageuze magonjwa yao, akageuze umaskini wao, akageuze roho ya hofu, roho ya dhambi, ninaikataa ndani yangu.
Kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakataa bibi wa kwanza, ninakataa bibi wa pili, kwa jina la Bwana wa majeshi nakataa, ninawakataa kwa damu ya Mwana Kondoo, chochote wanachotumia ripokosaka palabasa.
Huyo bibi, huyo babu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, leo mwisho, kwa jina la Yesu.
Oh, nakataa, nakataa mambo yao, tabia zao kwa damu ya Yesu.
Huyo bibi, huyo shangazi, leo mwisho wake, kwa jina la Yesu, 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 ndio, kwa jina la Yesu, toka, achia maisha, achia kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho kwa damu ya Mwana Kondoo. Achie moyo wangu Baba Toweka, toweka, toweka bibi, bibi wewe, toweka, toweka, toweka wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, wewe, wewe bibi, wewe, ondoka, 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 toweka, achia maisha, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Mwana Kondoo.
Kila bibi, kila nafsi ya bibi, kila nafsi ya mabibi, kila nafsi za mababu, kwa jina la Yesu, kila ulisi tuliolisi moto juu ya hizo nafsi, juu ya mababu na mabibi waliokamata uchumi, waliokamata afya, tunaoka achia, toka achia, toka achia kila nafsi, kila mabibi na mababu, hiyo mizimu hiyo leo achia, toka achia, toka achia, enye mizimu, enye mizimu, roho za mizimu, mizimu ya mabibi na mababu, fire, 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 achia, toka achia, fire, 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 kwa jina la Yesu, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, ninakukatalia tabia yako, tabia mama, tabia bibi, tabia mashangazi, tabia hizo, tabia zenu za ujinga, ukahaba, za umaskini, achia rapa pa pa shapa rapa kaka robo shapa kizazi hadi kizazi. Achia, achia, achia.
Ni mababu, enyi mababu, mabibi, fire! Fire! Kwenye viuno, kwenye migongo, fire! Fire! Haribika, haribika, haribika hizo madhabahu, haribika hizo madhabahu, vunjika, haribika, achia! Malaika wa moto wanapita, malaika wa moto wanapita, haribika hizo madhabahu, tetemesha hiyo ndoa, tetemeka hiyo ndoa, natingiza kwenye viuno, natingiza.
Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, toka, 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 toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo.
Mkono, mikono. Haribika njia za uchumi, rapakasaka rapapapapapa,
Toka leo, toka leo, toka sasa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
iachiliwe leo njia zako. Achia, inakuachia, inakuachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu haribika, haribika, haribika.
Haribika, achia.
Fire! Rejesha maisha.
Fire.
Rejesha maisha.
Ilo shimo mlomhifadhi na mchomoa kwa jina la Yesu.
Maisha yanarejea. Maisha yanarejea.
Chomoka huko.
Maisha yanarejea.
Chomoka huko kwenye chumba cha giza, chumba cha mabibi waliokuhifadhi.
Maisha yanarejea. Toka! Fire!
Toka, toka, cho, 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 cho.
Fire! Fire! Hicho kifungo haribika.
Kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi,
Haribika. Haribika.
kila nafsi,
Ndio.
kila nafsi uliyefichwa makaburini, uliyefichwa kwenye vyumba vya siri vya
Ndio.
Ndio.
mabibi na mababu, kwenye mapango, kwenye milima, umehifadhiwa hai kama waliokufa.
Ndio. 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 Funguliwa na
Leo kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana,
Bwana. Roho ya mateso kwa damu ya Yesu. Bwana komesha kila teso. Bwana komesha kila urithi mbovu. Bwana komesha kila uchawi, kila mateso, kila roho ya uganga, uchawi.
shimo la maskini, shimo la maskini, kwa jina la Yesu nikutapike leo, kila shimo likutapike.
Haribika. Haribika, teketea.
Na laana, natengwa na magonjwa, natengwa kwa jina la Yesu, natengwa leo. Leo natenganishwa na magonjwa, leo natenganishwa na laana, leo natenganishwa na maagano, leo natenganishwa na balaa, leo natenganishwa na umaskini, natenganishwa, natenganishwa, natenganishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maskini na mimi naweka mpaka kwa jina la Yesu, kati ya magonjwa na maisha yangu na familia yangu, naweka mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, weka mpaka, weke mpaka leo, hiyo mauti weke mpaka kwa jina la Yesu.
Bwana akuteketeze. Bwana akuteketeze. Bwana akuteketeze. Bwana akuteketeze. Bwana akuteketeze. Hallelujah.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu?